Sitokuacha hadi kifo kitutenganishe. Ni maneno ya ulaghai ama ni maneno matamu, hususan yanapokuwa mapenzi matamu?
Sitokuacha hadi kifo kitutenganishe.
Hadi kifo kitutenganishe.
Ni mstari wa kwanza sura ya 10 kitabu cha Waongo. Naongea na wewe tu. Ni mstari mwingine kwenye kitabu cha Waongo. Mama yangu anafahamu kuhusu mimi na wewe. Mstari mwingine kitabu cha Waongo. Mke wangu nipo naye tu lakini hatulali pamoja. Kitabu cha Waongo. Vitabu vya Waongo nakutajia, yani mistari, sura zilizopo katika kitabu cha Waongo.
Ndio.
Nitakupa chochote unachokitaka. Hiyo ni sura ya kwanza kabisa katika wa kwanza.
Mstari wa Waongo uliokupotezwa.
Yani sura ya kwanza, mstari wa kwanza kitabu cha Waongo. Nitakupa chochote unachotaka. Nipo tayari kufa kwa ajili yako.
Kwa ajili yako.
Sijawahi kupendwa hivi. Yani hiyo ni sura ya mwisho, mstari wa kwanza. Sura ya 10 mstari wa kwanza kitabu cha Waongo. Sijawahi kupendwa hivi. Yani hapo unakaribia kuachwa.
Unakaribia kuachwa ama ndo unakaribishwa vizuri? Ili ujione wewe malkia ama ujione wewe mfalme.
Yani ukiona mtu anamalizia malizia kukulove bomb na mambo ya kukuua kabisa, ujue hivi karibuni unachinjwa. Nikupe mstari mwingine.
Ndio.
Ni wewe tu ndo unayeongea naye kwenye hii simu yangu. Sina mwanamke mwingine ninayeongea naye zaidi yako. Usikubali kuingia kwenye hichi kitabu cha Waongo. Usisomewe. Kuna vitabu vingi unaweza ukasomewa. Hawa the Bus Driver, kitabu kizuri sana cha Mabala the Farmer, unaweza ukasomewa. Kitabu cha haki na nani kile kinaitwaje kile, Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe.
Penzi kitovu cha uzembe.
Unaweza ukasomewa hichi kitabu, lakini kitabu cha Waongo usisomewe, usisomewe. Usisomewe. Mimi nakuamini sana, we ni mjukuu wa Isike. Achana na hivi vitabu, sio vyako. Sio vyako. Achana na vijana hao.
Lakini kama vimeandaliwa si kwa ajili ya kusoma.
Ya, lakini huwezi kuniambia kwamba siwezi kukuacha.
Kwa hiyo mnajitayarishaga kumbe kuachwa.
Amna. Tunajua kwamba sio lazima kila tunayeanza naye tumalize naye. Ni hali ya kawaida kwamba kama ingekuwa kila ninayeanza naye nimalize naye, wala mimi nisingefika hapa. Nilitakiwa huyo huyo nilokuwa naye mwanzo tungemaliza naye. Kwa watu hufa, watu wanaishiaga nguvu, wanaishiwa nguvu za kupenda. Yeah, so mimi siwezi kukulaumu kwamba nguvu yako ya kunipenda imeisha hapa. Hamna neno. Japo mimi mtu akiniambia nguvu yake ya kunipenda imeisha, nitamnunulia glucose kwa sababu mimi ni daktari. Nitakulambisha glucose, tuendelee kupendana habibi, mimi nitaenda wapi? Umri wangu umeshakwenda. Tupendane. Kula glucose.
Kwa hiyo atumie nguvu zako sasa katika mapenzi.
Twenzetu. Kwa sababu mimi pia sina nguvu, yeye ale glucose. Afu twenzetu tunapanda mlima, tukishuka atakuwa yuko vizuri tu.
Unawafanyisha mazoezi watu kwa lazima.
Tunatembea huku namuelezea namna gani yeye ni mtu wa thamani katika maisha yangu.
Wewe tena mstari wa ngapi huo?
Hamna bwana, mimi huwa silaghai sana.
Umejua umetoka kunifunza sasa hivi kabla sijasahau.
Hiyo ni mistari wanaume wanapenda. Hicho kitabu ni cha wanaume. Hicho kitabu cha Waongo ni cha wanaume. Sisi wanawake hatunaga vitabu vya wanaume.
Kwa hiyo huo mstari wewe haukuhusu.
Yaani huu ni mstari wa wapendanao katika kitabu cha wapendanao cha wanawake. Kwa hiyo mimi nitampa glucose, nitamwambia apande mlimani kidogo, tukirudi yeye atakuwa yuko vizuri, anampa maji, anaoga, tunaendelea kesho asubuhi shati kachomekea, tunaondoka zetu kupendana. Na
Sawa sawa. Nani mtu muhimu zaidi kwa kijana mwenye malengo?
Mwanamke mwenye malengo. Kama we ni kijana una malengo ya kufika mbali, tafuta mwanamke mwenye malengo ya kufika mbali.
Utamjuaje?
Anaweza akawa hana malengo ya kufika mbali, lakini ana njia za wewe kufika mbali.
Utamjuaje? Ama utampata wapi?
Unamwona tu. Unamkutana naye kwenye malengo. Mwanamke atakaye kufikisha safari unaoenda, unakutana naye kwenye kazi. Hata mume, si sasa hivi unataka kufika labda masoko ya East Africa. Wewe ingia hayo masoko, utakutana naye umo umo. Kwani unafikiri wazazi wetu walikuwa wajinga wakati tunasoma akasema haya mambo mtayakuta mbele? Ni kweli. Haya mambo utayakuta mbele. Na ukikutana na mtu kwenye kazi, faida yako ni moja. Ukikutana na mtu kwenye kazi, hawezi kukutoa kwenye focus kwa sababu hata yeye ana focus.
Wewe kuwa busy na kazi hawezi kuona kama ni kumdharau, kwa sababu hata yeye yuko busy na kazi. Mkikutana ni kila mtu anataka kurelax moyo wake mkikutana. Lakini mtu ambaye hana malengo au hana focus kwenye maisha yake, ukifocus hakuelewi. Kwa hiyo wewe utakapoingia kwenye duru ya watu wahangaikaji, wachakarikaji, utakutana na watu wachakarikaji. Na itakuwa very easy kwako kupenda. Ndio maana mimi nawaambia wasichana wa miaka 20, 23, 24, nyie someni alafu jiingizeni kwenye biashara. Humu humu kwenye biashara mtakutana na vulana. Mtaji wake mkubwa kuliko wako. Anakuchukua masokoni, anakuonyesha machimbo, anakuonyesha watu watakaokupa mali kauli. Hawa hawa ndo watakuoa. Ila yani wewe usiende pale kwa mwanaume kama vile umejibabadua, yani unataka uonekane mkubwa kuliko wanaume. Wanaume wakiwa wanaongea wewe unakaa kimya. Yani unakuwa ile lady feminine. Wanaume wanaongea, hata kama una akili kumliko, usimkosoe mbele ya wenzie. Hata kama una mtaji kuliko, usimuonyeshe kwamba una mtaji kuliko. After all huyu ni mtoto wa kiume. Kwa ana njia za mapambano ambazo wewe huzijui wala kaka zako hawajawahi kukuambia. Kwa ukiingia pale kwenye ground, msikilize, atumie ile knowledge yake kumshauri. Atakupenda, atakuona una akili. Alafu kuwa humble. Yani wewe moyo wako, hata kama ni mtu ambaye ushakukutana na mtu ambaye unajua ana akili, ukimruhusu aongee. Ndio mwanamke unavyotakiwa uwe. Tunajua una information nyingi sana, tunajua una akili sana, lakini usiongee basi, tuache kwanza tuongee, afu wewe ukitushauri sasa, kila mtu anaenda na kaa anasema yes, kweli kaongea.
Kichwa hicho.
Yeah. Ndo maana ya kuwa lady. Na natamani kama wasichana wote wanaojitafuta, wafanya biashara, sijui wenye makampuni yao, waanze kuact kama lady, kama msichana, kama smart lady. Ndio maana unaona mimi nina movement ya smart lady. Lengo ni kuwapunguza nguvu. Baada ya kufanikiwa ni kupunguze nguvu. Ili uwe uonekane kama mke. Kwa sababu ukionekana kama mchakarikaji, kama mtafutaji, kama wanasema kama mjasiriamali, wanaume wana shida ya kuogopa. Wanakuogopa. Unapata wanaume wanaotaka tu kukuangusha chini, so kukusapoti. Au unatoa lecture, yeye yuko nyuma huko anashangilia. Rafiki yetu mmoja alikuwa anatoa lecture, tulienda nje ya nchi. Kwa mara ya kwanza tumeenda nje ya nchi kutoa lecture. Sasa yeye alikuja na mume wake. Nilitamani sana nikamuomba Mwenyezi Mungu, kuna kitu tunaita manifestation. So nikaomba Mwenyezi Mungu hata mimi itokee katika maisha yangu. Kwa sababu ni kitu kizuri kinachopendeza. Yeye anaongea mbele, mimi nilikuwa najiandaa kuongea baada yake. Na nilifurahi Mungu alinipanga mwisho kwa sababu niliweza kushuhudia kila kitu. So yeye akiwa yuko mbele kwenye stadium anaongea, mume wake alikuwa nyuma. Unajua leo kwa anaongoza kwa kuhype ni nani? Mume wake. Kupiga makofi. Ndio. Sijui nini. Nilichukua kile kipengele ili nijikumbushe kwamba naweza nikafanikiwa na mume wangu akawa anasapoti au akainvest ili mimi nifanikiwe. Lakini nikiwa na adabu, yani ingredient kubwa ni kumheshimu huyo anayekusapoti. Ajue nafasi yake katika harakati zako. Sio wewe kwa sababu umefanikiwa basi unaamka asubuhi hata huogi, humwogeshi, eti humwogeshi, huogi, humtayarishi chochote, una mimi naenda kuongea. Jamaa yule alihype. Yule msichana aliongea lisaa, yule mwanaume alisimama lisaa. Na kati yule mwanamke anashuka, ye sijui hata alifikaje pale mbele, yeye ndo alimpokea mke wake kutoka stejini kumshusha chini. Nilivyotoka pale nikamuuliza, ulifanyaje? Kwa sababu unajua ukiwa mtu ambaye unataka kusoma, kila kitu unachokiona lazima utake kusoma. So nikamuuliza, umefikaje hapa na huyu? Wote nawajua kwa sababu tulisoma pamoja. So nikamuuliza, ulifikaje hapa na huyu? Yaani kumuonyesha kwamba hii ndoto yake inaweza kuwa pia ndoto yako. Yako iwe ndoto yake. Akaniambia nilimuaminisha kwamba mimi ni mke wake. Ulifanyaje? Alisema hata nilipokuwa najua mimi nimekosea, mimi ninajua kuliko yeye, nilijifanya yeye ndo anajua. Kwamba nilijishusha. Akaanza kuniona kama mke kuliko mzungumzaji. Yaani wewe ni star, kwa sababu msichana ni star, sio hata mimi simzidi kwa kujulikana. Mimi simzidi kwa chochote, kwa pesa, kwa kujulikana simzidi.
Lakini alikubali kwamba yeye ni mke wa fulani. Na ndicho ninachotaka wasichana, watafutaji, wahangaikaji, wafanyabiashara. Unaweza ukawa mkubwa kuliko mume wako, lakini watu wengine wajue wewe ni mkubwa kuliko mume wako, lakini yeye aamini kwamba yeye ni mume wako. Itakusaidia sana kupata support. Na itakusaidia sana ukiwa watu wote wamekugeukia, kwa sababu lazima watakugeuka. Watu wana vipimo vyao vya mafanikio. Ukifika anasema kwa nini ukafanikiwa sana? Mbona tukutaka afanikiwe hivi? Yeah, ukifika kile kipimo chao ukakipita wakaanza kukuataki. Yeye ndo atakayesimama kama ngome yako. Na mimi nataka niwaambie wanawake, Mungu akikujalia ukapata mwanaume loyo anayekupambania, utasahau machungu yako yote. Hakuna mtu ambaye ukimwambia nisimamie na atakusimamia kwa dhati kama mwanaume. Akiwa amekupenda atakusimamia. Hata rafiki yako hawezi kukusimamia hivyo. Kwa mkiona wenzenu waume zao wako nyuma yao wanawasapoti, walikubali kuwa wake wa wale waume. Walijishusha mabega na ukali na kujiona kwamba wao ni wakubwa kuliko program. Nimewaambia tena, ninawaambia mara nyingine, hakuna mtu yoyote, mwanamke yoyote, hata awe sijui first lady wapi, hakuna mwanamke yoyote aliye juu ya program. Utii, heshima. Acha mambo ya mapenzi, achana nayo. Utii na heshima ndio itakao kufanya ufurahi. Hakuna mwanamke yoyote aliye na juu ya program, hata uwe waziri wa ulinzi wa nchi fulani. Kwa mume wako wewe ni mke, kwa watoto wako wewe ni mama. Kwa usijibebeshe mabega juu ukasema kwamba mimi ndio mimi. Hakuna mtu yoyote ambaye yuko juu ya program. Mwanaume ni mwanaume, atabaki kuwa mwanaume, na mwanamke ni mama, atabaki kuwa mama, mlezi, msimamizi wa familia.